That final.
Sasa hivi kama utakuwa umepita kwenye mitandao mbalimbali kupitia peji za Wasafi Media, Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, hata kwenye peji ya CEO wa WCB Diamond Platnumz, yeye mwenyewe pia amekuwa akikatiza ya iko kitu ambacho kinakuja. Na hiyo tiza yao inasema tu kwamba bosi anakuja, alafu inaisha hivyo. So pia tumeona wafanyakazi wote wa Wasafi na WCB kiujumla wamekuwa wakiposti sana hii caption na posta hii wakisema bosi anakuja, bosi anakuja. So watu wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutamani nini ambacho kinaendelea kwenye lebo hii. Je, kuna nini ambacho kinakuja mwezi huu? Kwa sababu Diamond ukiona mpaka ana post hivyo vitu, ujue kuna jambo kubwa sana. Na always tunajuaga WCB hawanaga shughuli ndogo. Mara nyingi wakiweka tiza zao, then wakija kutambulisha kitu, mara nyingi kinakuwa ni kitu cha kushangaza na kinakuwa ni kitu kikubwa sana. Sasa comment zimekuwa nyingi sana kwenye peji ya Wasafi Media. Watu wana comment sana wakisema kuna nini kinaendelea, kuna nini kinaendelea. Lakini sasa watu wameenda mbali zaidi na wambea wamefukunyua fukunyua, lakini mwisho wa siku basi wakatuletea sisi hili, na sisi kama Cliff Media hatuna iana, kiroho safi kabisa tunakuletea hili na wewe uweze kusanuka nalo. Kabla tujaendelea mbele, ni kuombe tu unaweza kusubscribe. Yes, gusa neno subscribe chini ya video hii, lakini unaona neno alama kengele hiyo? Yes, kama unaona hiyo alama kengele, gusa hapo. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka. Sasa tuende kazi. Wambea wanasema bwana hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Tumeona katikati namna ambavyo Diamond pamoja na Harmonize walikuwa kwenye mvutano kati yao, na huu mvutano umedumu takriban miaka kadhaa, hawaongei hawapigi story, lakini tukio la Mwijaku kuwakutanisha Diamond pamoja na Harmonize limekuwa kama neema na baraka kwa wawili hao, kwa sababu Harmonize anasema hata nifanye nini, Diamond atabaki kuwa baba au atabaki kuwa brother kwenye karia yake ya muziki, kwa sababu yeye ndiyo aliyemfungulia mipaka na yeye ndiye ambaye amemfungulia njia ya mafanikio kwa namna moja ama nyingine. Lakini last time tuliona namna ambavyo mkurugenzi wa Clouds Media Group ambaye anafahamika kama Joseph Kusaga aliweza kumuita Harmonize nyumbani kwake pamoja na Baba Levo, akawakutanisha na akawaambia kwamba hiki ambacho mnakifanya kiubinadamu sio kitu kizuri kabisa. So Joseph Kusaga akaweza kumaliza tofauti zao kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize. Lakini before Harmonize na Baba Levo kufika kwa Kusaga, waliweza kufika pale Diamond pia kukaa chini kuzungumza na brother na Joseph Kusaga, na akapiga story nyingi sana kuhusu mambo ya biashara, lakini pia akamgusia kuhusu swala la kihela Harmonize, na Diamond akamwambia Kusaga kwamba hakuna tofauti yoyote. Mara ya mwisho pia tuliona namna ambavyo Harmonize aliweza kufika WCB kupiga story na kuzungumza na uongozi wa WCB ikiwemo Babu Tale pamoja na Sallam SK na Diamond Platnumz mwenyewe. So wameweza kupiga story na kuongea mambo mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho walizungumza ni kuhusu swala la show. Harmonize alikuwa na show yake ambayo alikuwa anaifanya kama tour, lakini mwisho wa siku tukaona ile show kama design imepotea. Lakini Diamond ana show yake ambayo inafahamika kama Wasafi Festival, na tumeona namna ambavyo wamezunguka mikoa mingi sana. Walikuwa Mbeya, walikuwa Iringa, wakafanya last time ilikuwa ni Mwanza pale wamefanya, lakini Wasafi Festival ya Dar es Salaam ndio kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa kwa hamu zote. Na kama ulikuwa ufahamu, wanapoposti hiyo teaser ambayo unaiona kwenye mitandao mbalimbali, Diamond akiwa na posti, basi kaa ukijua Wasafi Festival 2024 kwa mkoa wa Dar es Salaam ndiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa. Na wakisema bosi anakuja, basi kaa tambua kwamba Wasafi Festival 2024 kwa mkoa wa Dar es Salaam ndiyo ambayo inakwenda kufanyika pale. Kati ya wasanii ambao watakuwepo kwenye A-list ya wasanii ambao wapo, mmojawapo ni Harmonize pamoja na wasanii wengine, lakini usisahau Jux pia ipo kwenye A-list ya wasanii ambao watakuwepo kwenye hiyo show, lakini bila kumsahau Chino Wanaman, Mario pamoja na wasanii wengine kibao. Sio sasa hivi, hii ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu zote na kitu ambacho watu walikuwa wanatamani siku moja kuona Diamond Platnumz akipanda stage moja Na Harmonize. Sasa hiki ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea, na kama ulifanikiwa kuona hizo teaser, basi mimi nakusanua hapa kwa mara ya kwanza. Hii story huwezi kuipata kokote, bali unaipata hapa kupitia Cliff Media. Bosi anakuja Wasafi Festival 2024. Kama bado hujasubscribe, mimi nikwambie usubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Just call me D Cliff Golden Voice. Ciao.